Watu wangu ni aje? Karibuni kwa channel yangu The Kenyan American Home mazee, na kama kawa, asanteni sana kwa masubscribers wangu mazee, kwa support mnani show mazee, nashukuru sana, nashukuru sana. Notification gang mazee, shukran, shukran mazee, nyuaga hapo every time video inatokea mazee. Na if you're new here, welcome to my YouTube channel mazee, feel free to subscribe na ufinye hiyo notification bell and then you'll get notified every time I upload a video. Nimekuwa na hii nini mazee, nimekuwa nikifanya hii, nikafanya episode 1 nikakushow best yangu mazee, na vile hapa hivi ma boy child wanaakuziwa na mademu walami mazee, wanaakuziwa na sexual assault na hii story. Alafu season 2 episode 2 mtu wangu nikakushow story ya nini best yangu, kwa nini alikubali alifanya makosa na actually yako amefanyaga makosa. Sahi leo nataka nikushow history ya kwa nini history imekuwaga hivi by the way. Na hii ni history mazee, mapero wengi wamepoteza maboy child wao kwa sababu wame falsely accusiwa na hizi story. Yaani history ilianza tene tene, niwarudishe sasa, nawapeleka history, niwarudishe tu unwind clock, tuende trrrr, back in the day huko ma 1800s mtu wangu. Unajua kitambo kulikuwa na history ya slavery. Story ya slavery mazee, na ndio history ya slavery ilikuwa inafanya mazee wazungu walikuwa wanachukia ma blacks, kulikuwa na segregation, kulikuwa tu na choo za ma blacks na choo za watu weupe mazee, na ungiendaga hizo choo, kulikuwa na ma restaurant za watu weusi na ma restaurant za watu weupe mtu wangu, na ungewahi jaribu kukanyaga restaurant ya mzungu na wewe ni mtu mweusi mtu wangu, kulikuwa na lynching. Lynching haijaanza Kenya watu wangu. Lynching ni history ya mob justice. Hii unasikiaga raia inakujanga inashika mwizi inampiga inamchoma, inampiga inamwekelea mamawe. Hii story mtu wangu, hii story imekuwaga US from the 1800s. Bana, vile ma black men wamekuwa wakipersecutiwa mtu wangu, napata wana hang kwa miti. Juu hawa wazungu waliwashika wakawapiga alafu wakawahang kwa miti yani. Yaani ulikuwa unastukia tu hivi unaamka hivi siku moja unaenda hivi unapata ayaya, waliua mtu wenyu bana, walimhang kwa mti. Na hii story inafanyaga hawa watu ma blacks wanakuwa na moto, wanakula moto. Hii story sijui unasikia sijui ma Black Lives Movement ni story ya discrimination imekuwa ikihappen ya watu weusi. So tukuja hapa kwa ma black men by the way, ukuje urealize that kuna possibility kubwa ya two times possibility ya wewe kama ni mtu mweusi uakuziwe mtu wangu na sexual assault. Story ya rape unakuwa hata mara tatu more. Wewe kama you are black, wewe you are a black man unakuwa more likely uakuziwe na rape mtu wangu. Hii ni story iko na statistics zina support hii kitu. Juu kuna vile mazee ukichikia hata makarao law enforcement nini, kuna vile yani ukiona mtu na skin color yetu tunaperceiviwa ati we are dangerous. We are dangerous. Bana, yani unasikia ukisikia tu dem mzungu akiwika tu woo, amen, alafu makarao wakuja wapate ni wewe mtu mweusi, unakuwa very very possibility yako kuwekwa ndani na kushikwa inakuwa ngori, inakuwa ngori. So turudi pale maze kwa history, to unwind back, ndakupatia ma example kadhaa ya makesi zenye mazee ma black man waliacusiwa falsely na mademu walami na story na ikaenda hivyo. Juu kitambo unajua by the way, kitambo kuna before Supreme Court wakam wapasi law, ilikuwaga ukishikwa kama mtu mweusi, yeah? Ukishikwa kama mtu mweusi unawekewa kwa jury ya white people. Hakukuwaga na story ya sijui ati jury of your own peers, ati unawekwa pale na watu wa black, watu wa Asia nini. Ilikuwaga unawekwa kwa jury ya watu wa weupe mwazungu. Alafu niambie mtu wangu kuna justice utapata hapo? Hakuna, hakuna justice unaweza pata. So hizi nini tatu by the way. Na kitambo, so kitambo ndio hao white people, hawa wasee weusi, hawa watu walikuwa kama hawa watu wa racist, hawa watu wa racist mazee, hawa racist wazungu wa kitambo walikuwa wanatumiaga hizi ma accusation.
Kupata kunini kama kunini as in, wanafanya ikuwe the reason tulikuua, the reason tulikulynch, the reason tulikupiga mob justice ni kwa sababu uliaccusiwa ya rape. So watu mablacks wengi walimadwa hivyo, yani ni ile wanacarry justice hapo hapo, ati juu dem amekuja akasema ule ndiye ameniguza, ule ndiye ameniangalia vibaya, ule ndiye ameniongelesha vibaya. Acha nikupatie kesi, kesi ine. Kesi ine zili happen. Kesi ya kwanza, na hii kesi inakuwaga very famous, ni kesi ine ya Emmett Till. Emmett Till alikuwanga boy wa 14 years old, mtu wangu, kijana. Una imagine kijana wa miaka 14 mazee, haja experience life mazee. Alikuwa ametokaga Chicago, akakam kutembelea anko yake. Anko yake akakam kutembelea anko yake kwa city inaitwa Money, Mississippi. Money, Mississippi, mtu wangu. Alafu akaenda kwa grocery store. Kwenda kwa grocery store akapatana na hao macouple, walikuwa wazungu. Alikuwa mother na hazi yake. Akapatana nao hapo hivyo. Huyo mother akamuaccuse ati alikuwa na make sexual advances against yeye. Unaona? Yani dani nini? Yani kwa sababu tu boy 14 years old aliingia. Na wewe umeingia tu kwa ukwala. Unashughulika, umeingia tu kwa ukwala, unashughulika na story yako. Unataka kuchukua ile nini utachukua alafu uende. Mtu wangu, boys alikujiwa kwa kitanda ya anko yake, wakamchukua wakamuingiza mtu wangu kwa nini, kwa pickup. Wakampeleka na huko mafichoni, wakampiga wo. Yani hazi ya huyo mother na beshte yake walimshika na inasemekana kulikuwa wengi, wakampiga alafu wakamchapa chuma ya kichwa, wakamshoot kwa kichwa pa, walafu wakamwrap na barbed wire, yani wakamdisfigure, wakamwrap na barbed wire, alafu wakamtupa kwa river. Hivyo ndo alipatikana boy 14 years old. Just the fact that uliingia the wrong grocery store, uliingia shop maze kulikuwa na watu weusi na ukaekelewa hivyo, na sasa ikakuaga hivyo by the way. Na mother ya Emmett Till alisemaga vile aliona boy wake, vile alicheki boy wake, akasema boy wake alikuwa disfigured, kichwa ameshutiwa, kichwa amepigwa, yani mwili yake imekatakatwa na barbed wires. Madhake alisema hapana, usifunike hii coffin, wacha everyone ione vile walimfanyia, ione vile walimfanyia kijana wake 14. Yani una imagine pain ya mother, pain ya mother akicheki mtoi wake vile alifanyiwa mazee, ish buda. Na so many years later, hii story ili happen 1955. So many years later, huyu mother alikama akaconfess, akasema mimi by the way hakuna kitu huyo boy alinifanyiaga, hakuna kitu alinifanyiaga. Na akasema walikuwa wanajua kitambo, walijuanga hakuna kitu nilifanyiwa, lakini walitumia hiyo juu hivyo ndo walikuwa wanatumia hiyo kesi, wanasema huyu alishika dem mlami, shika dem mlami. Hivyo ndo walikuwa wanatumia, wanakumurder, wanakulynch bana. Na hawa wasee wawili walimurder, waliconfess, wakaconfess ile story yote walimfanyia. Na juu alienda kotini, unajua wanaingia kotini ni jury of your own peers, walikuwa watu wote weupe, watu wote walami, wanaweza find us guilty ati juu ya kuua boy in black 14 years? No, wakawa acquit, wakawa acquit bana man. Na hivyo ndo waliendaga tu hivyo. Udem hata hakuwahi chajiwa, huyu ali accuse boy ati falsely, hakuchajiwa ene bana. The second case nilikuwa nataka kupatia ni case ya Scottsboro, Alabama. Scottsboro boys mazee. Scottsboro boys ilikuwa maboys tisa. Maboys tisa walikuwa wanataka kwenda, walikuwa maboys tisa Alabama, walikuwa wanataka kwenda Memphis, Tennessee kwenda kutafuta wax. Unaona, wampanda train. Sasa wakiwa kwa ile nini mazee, walikuwa boys anywhere from walikuwa 16 to 26 years old. Hours 9. Hey, so wakiwa pale kwa train, unajua maboys ni maboys. Wakaanza nini scuffle, wakaanza kuona na war. Wale maboys wakaona na war, makarao wakakuja. Buda. Nini sasa? Hawa se kushikwa na walikuwa tu wanaona tu war. Wakaacusiwa ati walirape what? Walirape nani? Walirape Walirape mademu wawili, mtu wangu, na kesi ikafailiwa na kwenda pale kotini. Hakuna jury of your own peers, ni watu walami wote wakaakiziwa na wakafungwa. Sasa hii story after kuexaminiwa so many years later ndio walikama wakaexoneratiwa mazee, juu ilikam kujulikana hakuna evidence. Na hii story yote, mtu wangu, ulikuwa unafungwa bila evidence. History ya he say she say nilikuwa nawaambiaga, dem akikuja aseme, "Oh, ni huyu," kananuka kananyuria bana. Scottsboro Boys. Lakini after nini, after so many years, ilikuwa ile area ya Jim Crow, mtu wangu, wakakama wakawa exonerate, wakavindicatiwa, wakaexoneratiwa, hakuna kitu walikuwa wamefanyaga. Au Scottsboro Boys au wengine mazee walikuwa wanaitwa Groveland Boys, yeah? Groveland Boys, mtu wangu, na hizi ni ma 1900. Groveland Boys walikuwanga maboi wa Florida. Maboi wa Florida mazee, waine waliakuziwa ati sijui nini, ati udem akasema, udem alikuwa mlami, alisema ati yo alikuwa na drive gari yake ikaharibika, awase wakamshika wakamrape. Buda, kumrape sasa, falsely accused, hakuna nini. The minute inasemekana hivyo ndo ama makarao, masheriff na nini, yeah? Wakashika ama boy waine, boy mmoja akachomoka. Boy mmoja akachomoka juu alijua hapa mtu wangu ukishikwa kako kamenuka, juu utaenda ushikwe na uakiziwe na kakesi na kitabu ifungwe kwako, either life imprisonment ama ma death sentence. Hivyo ndo maboys wa black walikuwa na mado, walikuwa na mado na death sentence. Na mazi, kama we ni black man uko more likelihood ukiconvictiwa kwa capital murder, una hii history ya kumadwa, uko more likely kumadwa than any other race, mtu wangu, yani boss. So uboy, so maboy wanne wakashikwa, boy moja akachomoka riadha, wakafanya manhunt. Manhunt, watu walimshika, walimshoot 400 times. Una imagine 400 times, mtu akiku piu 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 piu, buda, 400 man, unyama, unyama iko hapo, nani uko accused falsely, wakamada umse mwingine. So wakaenda kwa Supreme Court, kesi ikathroiwa nje juu haikuanga na evidence. Wakienda hivi wawili, walikuwa wawili, kesi ikathroiwa nje. Wakienda hivi, sheriff alikuwa ana nini, alikuwa na transport kutoka kotini. Sheriff akashoot, akawashoot wote wawili juu wame exoneratiwa, wamefindiwa hakuna wako, hawako guilty. So boy moja akashutiwa akadedi, boy mwingine akashutiwa akaplay dead, yeye akaact ni kama amededi, na hivyo ndio alisurvive. Otherwise boy mwingine alimadwa. Hawa se waine bana, yeah? So boy akaplay dead akasurvive, lakini kusurvive wakapelekwa kotini tena. Hey, hey. Kotini kupelekwa, wanapelekwa kotini na jury, hakuna jury of your own peers, ni jury walami tu. Jury ndio wanakuconvictingi. Yaani unapata wasee kwa jury wanasema either huyu msee ako guilty ama yuko guilty, wanasema wanapeana verdict yao, judge ana make call, ana make call bana. Buda, hawa wasee walikuwa wameexoneratiwa na Supreme Court, wamepelekwa tena kotini. Huyu msee mmoja ameshutiwa amesurvive, na huyu boy mwingine sasa, huyo mwingine mmoja alikuwanga jela the whole time bana. 70 years later, Groveland Boys, Groveland mazee, Groveland, Florida, hawa ndo maboys koti ikakamika ikawa vindicate, wakaexoneratiwa, hawakuwahi fanya anything. Kesi ilikuwa walikuwa tu wame make up hiyo kesi yote yani boss. Yani mimi nikwambia, mimi naweza kushinda hapa nikwambia kesi after kesi after kesi yenye unafaa kujichunga sana mtu wangu ukikuja hapa na nini, kama wewe ni mtu mweusi, especially around nini bana, mademu walami. Hey, yani nika kesi kamekuwa ni kitu imekuwa ni kitu real bana, si kitu ati kitu imaginary. Hii ni kitu real mtu wangu, hii ni kitu real. Hey, anu wapatie hii kitu ile happen, hii kitu ile happen what 2021, huyu mother Guy, guy, guy. Huyu mwana anapigia polisi, anaambia polisi ati kuna huu 9 year old ameniviolate, amenishika matako. 9 year old black kid ati amenishika matako. Buda na wana nini huu boy juu anata ameakuziwa, juu ameakuziwa nani juu ni huu ni mlami amepiga call akasema hivyo, wakachukulia very serious until kukakam kukapatikana video CCTV ikionyesha kijana 9 year old alikuwa amevaa bag kubwa na huyu madha akiwa ameinama hivi kwa counter akishop, bag ya huu boy kijana ikarub nyuma ya udem matako, ikamrub tu hivi bag mikono ya uboy, kitu ilimsaidia mikono ya uboy kijana 9 year old bana, 9 year old ako class 3, 9 year old mtoi wa class 3, bag ya huu boy mweusi aka kaboy keusi katoi ka class 3 ikarub matako ya huu mlami. Na video ikashow mtoi alikuwa tu anatembea, bag yake ikaguza mlami, na huyu mlami ndio amepiga akisema ati huu boy amemgrope, amemshika matako kijana 9 year old. Buda, unajua after so many injustices zimekuwa zikihappen, juu hii story imekuwa ikihappen, unashikwa, wakikutaka kukumada wanakuwekelea ulishika dem mlami, ulimwekelea. Na hizi stories zilikuwa zina happen sana sana anywhere from between 1877 to 1950. Hizi makesi bila na umazi, hakuna nini bana, hakuna saa ingine hata hakuna representation, hauna lawyer. So ikakaa maze, tuka advance, tuka advance, tuka advance, lakini ujue hizi mabiases bado ziko, hazijaenda mahali, hizi mabias bado ziko. So ndo mu wambiaga maze, chunganga chunganga, especially state unakaa juu kuna ako ka, unajua kitambo, by the way, ukicheki slavery ilikuwanga sana sana South. Ile time watu hawajuangi history ya America, kuna civil union ili happen, civil war ili happen, mtu wangu, ilikuwa between the North na the South. North hawakuwa wanataka slavery, lakini South walikuwa wanataka slavery. Unaona, ikapigana wao mpaka ile time ikafika wakaabolish slavery. Lakini sasa una South ndio walikuwa kitakaga, juu wao ndio walikuwa wana own ma slaves bana, eh? So unaba ako kanini kanaitwa ka cotton belt, ka Bible belt, mtu wangu, eh? Kuna states hapo azikuagi maze, azikuagi maze, azikuagi nini sana na nini bana, na watu weusi. Kuna makesi za injustice kibao bado zina happen bana. Ako ka Bible belt hivi maze, unasikia sijui Florida, Louisiana, eh? Sikia Florida, Louisiana. Una hata nikwambie kwanza Louisiana. Louisiana walikuwa na kalaw kitambo kalikuwa kanasemaga ukiona mtu akishikwa na ni mweusi, wako wanakubalishwa kutumia stereotype na stereotype ya kutumia stereotype ya mablacks, na stereotype ilikuwaga ati watu weusi wanakuaga very aggressive, wanakuaga wana ya na wanaripingi madem sana. So based on hiyo, mtu wangu, hata kama uko guilty, mtu wangu, unakuwa tu guilty by association. Juu jury wana waallow watumie hiyo kama nini, kama one of the consideration ati huyu msee ni mweusi, so kuna likelihood watu weusi wanarepingi madem, so kuna very high likelihood yeye pia alifanya hivyo. Man, hey, hiyo ni history nakupatia, nimekupatia history mtu wangu, na hizi makesi ziko, yani wale watu wameshikwa wakaachiliwa falsely accused bila evidence, na unaenda unawekwa wakisha kushika unapigwa na kitabu na wanaifunga na kananyuria na kanaenda hivyo. So nimewachapia, by the way, nimewachapia story ya best yangu, nikawachapia kwa nini best yangu alikubali plea bargain, kwa nini alikubali makosa even though hakuwaga amefanya ene, yeah? Sasa hii nimewaambia history mahali natoka ya watu weusi, maboys weusi, mazee, mavijana wetu, mimi as in mimi included, mavijana wetu kuaccusiwa falsely na mademu walami, especially hii area ya rape na sexual assault bana, ni noma kuruka. Maathletes wanashindaga wakiekwa mazee. Hey, sasa kuna yani, especially kama uko na do kwanza watakunini hivyo juu ama athletes, unajua ma athletes mazee wachezanga bake na football na nini, Wana accuse yangu sana kwa sababu hawa mademu wanataka payout. Wanataka akutishie hivi umlipe ndio usiende nini. Wengine ni unaenda tu. Yaani mtu anakuaccuse tu hivyo. Bana. Si kuna kesi juzi ya boy fulani hapo wa Dallas Cowboys. Alikuwa ni vet, ni ako ni Hall of Fame, anaitwa Micheal Irvin, Buda. Eh? Hey, eh. Buda wali nini? Yaani dem alimuaccuse na ukiangalia CCTV inaonyesha tu alikuwa tu akiongea. Lakini ameaccusiwa. The minute ameaccusiwa na huyu dem, job yake alikuwa broadcaster wa sports, nini? Akafutwa kazi. Akafutwa kazi mtu wangu. Yaani hata hawaja nini? Hawajakati chini kusema wacha nini fanye nini yao, umechujwa kazi right away. Alafu CCTV inakuja inapatikana. Hakuna. Na most of the time hawa mademu accuse ama boy wanaendaga hivyo scot free. Scot free. Huyo mother, huyo Caroline Bryant ali accuse Emmett Till na mtoi wa 14 years old akamadwa. Hakushikwa. Mara mingi hata ama demu walami wakikuja wa kuaccuse alafu na bado ipatikane ni nini, mara mingi hakunaga kitu wao hufanyiwa, wanaendaga tu hivyo scot free. Scot free. Yaani ama boys wawili wali admit tuliua huyu kijana 14 years old na tukamtupa kwa river na waka acquitiwa. Na hapa hivi kuna story inaitwa double jeopardy. Ukishachajiwa huwezi chajiwa tena na the same crime. Hawezi chajiwa tena. So iko hivyo mtu wangu, yani we in short najaribu kuambia boy child, ukikuja US jichunge, jichunge, jichunge na nini bana we. Hey, ha. Jichunge na hii story. Na najua watu wengi watasema, hey, boy child unatuambia hii story yote na wewe umeoa mlami. Unatuambia hii story yote na wewe umeoa mlami. Episode 4 ya mwisho ya hii story hii tukiongelelea hii nini, nitaonyesha hey, taonyesha zile vitu poa na kumarry mlami. Naonyesha nini ni poa ya kumarry mlami. Ndio tu nini. By the way, mimi niko tu, mimi ni education na kupiga ndio ukwage, sitaki kukutisha. Part 4 ndakwambia kwa nini unafaa ndakuambia nini. Mimi nimeoa mlami, ni nini nimependa about kuoa mlami. Juu nimeoa mlami mazee, mimi na wife yangu tumemarry 11 years. Na ndakuchapia kwa nini imekuwa hivyo. Haya. Otherwise watu wangu ni aje? Si bana, kama umeona hii video yangu yote mtu wangu na huja subscribe, please consider kusubscribe mazee. Nashukuru support yako. Nashukuru support yako mazee. Na kama hujafinya hiyo notification bell, finya hiyo notification bell. Utakuwa updated every time nina upload video. Otherwise watu wangu si mazee, simbarikiwe sana. Barikiweni sana. Na mzidi, na mzidi, na mzidi. Barikiwa mpaka ushangae. Ama ni aje? Fiti.